Nimeona my friends wenzako pia, naweza kusema nitumie kauli hiyo, watu ambao wamefanya kazi kama yako pia. Nimeona juzi ya Mwijaku pia alizindua nyumba yake na nini, tambo zikawa ni nyingi kweli Doto, lakini kwenye haya mambo ya tambo tambo hatukuoni pia. Ile uliichukuliaje pia?
Dogo wangu bwana, mimi mtu wa mjini bwana, mimi ya mjini yote nayajua. Sawa, ndio maana nikaitwa mtu wa mjini. Wewe ni dunia inanisikiliza. Eh? Dunia inanisikiliza. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu tu eti nimejenga nyumba milioni 100 ngapi, subi ngapi.
Milioni 1.3
Location kwanza ya nyumba imejengwa wapi?
Kigamboni.
Sasa wewe una akili, Kigamboni kuna nyumba ya B. Kigamboni kuna nyumba ya B sasa.
Kuna
Jamani, hebu nisaidieni, Kigamboni wanajengaga nini kule? Wale watu wanawachaunga nini? Soba. Mimi najua imejengwa soba, ndio watu walienda kuzindua waandishi wa habari. Sawa.
Kigamboni.
Imejengwa soba. Alafu sasa ukijenga nyumba, kabla hujajenga nyumba unaenda kutafuta kiwanja. Kuna serikali za mitaa, mjumbe, diwani. Kwa hiyo lazima kwanza watu wakuone, wakujue. Sawa. Wewe unatuambia tu unazindua soba, hata mjumbe huja kumheshimisha au hujamuona, au diwani au serikali za mitaa, mwenyekiti. Kusema wakaribishe Clouds wanakuja kwenye mtaa wako, tawi lako. Huyu mtu fulani anazindua nyumba, ulionyeshwa hata mwenyekiti?
Tukuwaona kusema kweli.
Sasa si ulionyeshwa tu sijui nani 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 nani, yani wala watu ambaye akili zake na yeye wote zinaendana.
Jirani sio Harmonize alikuwepo pale.
Ndio akili zake na yeye zinaendana. Wewe unafungua, wewe usifanye mchezo, chimba tu kisima hapo, anzisha tu madrasa ati hapo. Au anzisha tu jamani, leo nasimama nasoma tu na umbili Injili. Mwenyekiti lazima umuone, akuruhusu.
Lazima awepo pale.
Awepo. Wewe usisimame babani kupiga kelele kuhubiri Injili. Hapa wahubiri Injili. Mwenyekiti anakutoa mwenye mtaa wake. Sawa. Kwa hiyo pale lazima angewepo mwenyekiti, atambulishwe, apewe heshima yake ya kile kitongoji. Kama kuna mgeni mpya kaingia, bwana nani, bwana nani, bwana nani, na kipara chake kama kibaraza cha kamari.
Watu wanasema alinunua fakabomoa pale.
Sijui, siniulize habari hizo bwana.
Okay. Watu lakini wanauliza sasa, Doto tegemee lini sasa yeye atuodoshe vitu kama
Mimi veterani, nishakwambia mimi wa mjini, sina mambo hayo, nitaonekana nilichelewa. Huyu hapa Isa mweusi kalami, huyu hapo mwangalieni. Anajenga kila siku na atangazi. Kila siku akiamka asubuhi lazima apitie site.
Isa aje huko pia tuangalie.
Tajiri, hebu njoo akuone. Maana wao wanauliza vitu vya kipumbavu.
Hebu Isa aweke saa hichi kitu.
Unamwona huyu?
Doto sogea huko.
Huyu kila siku anajenga nyumba za kifahari.
Doto sogea huko, sogea huko.
Huyu hapa, huyu mnamuona, tajiri yako afanani na hela, mweusi ndo zake tena. Hawa ndo wa kweli kwenye nchi ya mama Kizimkazi. Na hapa ipo. Sawa. Hawa ndo wa kweli. Huyu kila siku anajenga anauza. Na hajawahi kuambia kajenga nyumba ya B. Na kila siku ndo anajenga kuliko kuna bahari Tegeta, Ununio, Bahari Beach. Sawa. Goba wapi kote huko. Mbezi Beach kote ndo kila siku anajenga kwenye bahari na hajawahi kuambia B. Sasa yule kajenga nani tu nini mnasemaga ile? Ile nini kule wanakuanza kuvuta madawa unga na kuacha soba.
Go.
Yule kajenga soba.
Isa inakuwaje?
Safi sana, mambo vipi?
Safi. Bana, jengo la Mwijaku pia umeliona vipi?
Ndio nimeona.
Okay, Doto
Usirudi nyuma, wewe mwambie endelea. Ujenzi unagharimu vipi? Jengo la kajenga nini wewe? Wewe utaondoka hapa.
lile jengo umelionaje?
Sawa, utaondoka hapa. Usio kaniambia mtu kajenga.
Unajua mimi nishatoa maoni yangu eh. Kama umeangalia nadhani yako trend unayaona. Lakini ni vile vile nimesema kwa Kigamboni.
Yaani unamchosha tajiri. Yule hajajenga kwa Kigamboni kwanza si location ya kusema B. Kigamboni wanajengaga watu ambao
Milioni ngapi pale? Hebu taja kiasi pale.
Ngoja sasa ngoja nikwambie kwa uzoefu, unajua mimi ni mjenzi najenga. Kwa hiyo thamani ya nyumba yako, thamani ya nyumba yako inategemea vitu vitatu au viwili.
Unasikia kama?
Sawa sawa.
Unasikia kazi?
Cha kwanza, nyumba yako iko location gani? Yaani nyumba iko eneo gani?
Sehemu wanayojengea.
Kigamboni.
Ehe, umejengea wapi?
Sasa Kigamboni kuna kiwanja tena tena unanunua. Mwandishi wa habari soko una hata laki.
Kwa hiyo kwa thamani ya Kigamboni, umeshanielewa, hauwezi kufananisha na thamani labda ya Mbweni, umeelewa, Ununio, Mbezi Beach,
Mwambie unaojenga wewe Mbweni, Tegeta kila siku Ununio, Wazo, Mbezi Beach.
Kigamboni maana ni cheap.
Masaki, huwezi kufananisha. Ni ardhi ya thamani ya chini.
Ni watoto wa chuo wanaenda kujenga Kigamboni, wanaanza maisha.
Alafu pia sasa hata ile location mwenyewe aloijengea ni ukiangalia majirani wanaomzunguka ni kama squatter area.
Oh.
Si sikwata.
Yaani pia unajua katika ujenzi lazima unaangalia majirani wa aina gani. Umenielewa?
Na ndio maana majirani hawajajitokeza, ni sehemu ambayo watu bado.
Nje. Kwa hiyo umeona lakini nje ya hivyo na thamani aliyoitaja ya nyumba husika ni kubwa. Nadhani hiyo amefanya tu labda watu washtuke, lakini si halisi ile nyumba.
Na kipara chake kile kaa kibaraza cha kamari. Sasa atamshtua nani moyo?
Kwa kutazama pale sasa ni kama kiasi gani imetumika pale?
Kwa mimi utaalamu wangu wa ujenzi unajua nishasema ni milioni 150.
Sikiliza watu wa ujenzi hao. Unasikia kazi?
Kwa 150
Milioni
150 ambayo mimi ninayo kwenye simu.
ambayo ni ya ujenzi.
150.
Ninayo kwenye simu. Kama unabisha tu tukatoe silivu ya benki uangalie hizi simu mbili.
Kwa hapo ukijumlisha na kiwanja, yani thamani yake halisi ya ile nyumba ni milioni 200, haizidi hapo.
150.
Lakini sasa tungeibeba ile nyumba, umeelewa? Tukaileta labda Mbweni, nyumba ingekuwa na thamani ya milioni 400, 300.
Unasikia kama
Umeelewa sasa?
Bado pia 100
Eleweni.
bado si mshamba,
haijafika.
Yani thamani ya nyumba itokana na eneo.
mshamba
Kwa hiyo nyumba ungeibeba ungepeleka Mbweni ingefika milioni 300, 400, kwa sababu Mbweni eneo kama hili ukitaka nyumba nzuri siku ya mita 1500 elfu ngapi unaipata kwa milioni 150, milioni 100.
wenye kazi zao. Huyu kila siku asubuhi lazima apitie site, nyumba tatu, nyumba nne, analipa karibuni mafundi takriban 3000.
Umeelewa?
Okay.
Unakuja kutuambia habari za kujenga. Yule kajenga soba. Serikali za mitaa ulimuona kuja kuzindua nyumba, kumheshimisha diwani au mjumbe wa mtaa? Alimheshimisha mtu yeyote zidi ya kuheshimisha waandishi wa habari wake wa Clouds hao?
Watu pia wanazungumzia pia space.
Space ya nini?
No, ni dogo.
Nakwambiaje yule bado. Yaani kwa mtu ambaye wa mjini kila siku unaombaomba mitandaoni, maana yule anaomba kutwa, hajui hata saa ngapi saizi. Yeye anakupiga kirungu tu. Angeangalia kwanza na maneno anaongea. Tuulize vitu vingine bwana, hapa tunauzaje magari sawa?
Nimeona leo pia kwenye ameonyesha kadi zake za gari. Watu walikuwa wanasema amekopa, amepeleka benki, lakini nimeona leo kavionyesha pia.
Hebu usiulize mambo ya ujinga bwana hayo bwana. Kadi ya gari hata unaweza ukawa nao na gari ukauna. Sawa? Kadi ya gari hata unaweza ukawa nao na gari hauna. Si unaweka tu jina lako unachapisha unalipa TRA. Gari langu linakuja kesho kutwa. Vipi mdogo wangu bwana? Unashtuka mshtuko magari. Leo ndo aonyesha kadi ya gari, siku zote alikuwepo wapi?
Hivi zile kama bei gani zile ukiziangalia za moja?
Hebu
Mambo vipi mtazamaji? Leo bana tuko ofisini hapa kabisa kwa Dotto Magari, tumemfuata mpaka nyumbani.
ongea vizuri ofisini kwa Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi. Naona ukihitajika utaitwa.
Kizimkazi na picha iko pale. Tajika.
Tuna picha ya mama, tuna picha ya baba mzee.
Okay. Sasa. Brother.
Tuna mwani mzee siku zote na miaka yote.
Inakuwaje lakini?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Nimefika hapa nimekuta picha ya mama mheshimiwa na ya mzee wetu pia.
Na ya mzee wetu Kambarage Julius Nyerere.
Umekuwa ni mtu ambaye pia ukimsifia sana mama kutokana na vile vitu anavyovifanya pia. Tangia uanze pia feedback zikoje hasa? Tunafahamu unafanya kitu kizuri na watu wanakipenda pia.
Sitari nishakuwa mwana taasisi. Kwa hiyo nipo pamoja na mama. Hata wewe upo pamoja na mama, sie mimi, hata wewe.
Wote.
Wote tupo pamoja na mama. Mama ndo kila kitu. Mama ndo alotuzaa, mama ndo kila kitu mpaka tunapata ufahamu. Anakuelekeza huyu mjomba, huyu shangazi, huyu babako mkubwa, huyu babako mdogo. Kwa hiyo mama lazima ndo nguzo ya taifa.
Okay.
Na ndo maana anatuongoza. Si unamwona Kizimkazi anatuongoza.
No.
Na ndo maana tumetulia wote, akili ziko sawa.
Mambo yako vizuri. Nilikuona juzi kati hapo ulienda pia China kwa masuala ya biashara na nini kama influencer pia. Pengine kutokana na nazungumza mengi katika yale mazuri pia mama ambaye amefanya ni kuwafungua pia wafanya biashara. Kama hivyo umeenda China pia.
Kumbe una akili. Sasa si unaona wakati wa mama wakati sahihi.
Hebu
Dotto Magari mpaka anaenda China. Maisha ya katalizi mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Ndio ujue mama kafungua pepo, milango yote safi. TRA hakuna shida, ushuru tunalipa ya poti, tunamsupport katika ndege yetu ya Tanzania.
ulitumia Tanzania?
Ndo ndege ya mama. We mimi nitaenda wapi? Wewe umerogwa nini? Mimi lazima niko na mama, kila kitu cha mama natumia. Pembeni nikisaidiwa na rubani wangu alikuwa anatusindikiza kwa amani zote, kwa upendo. Hamza kisaidiwa pembeni na Lila Boy msaidizi wake.
Mambo yalikuwa mazuri.
Oya, mimi mpaka marubani wote wanangu pembeni nasindikizwa na rubani wangu Hamza akisaidiwa na mwanae Lila Boy.
Sasa hivi
Ya Tanzania hiyo. Ndege safi. Oya, masaa 12 usifanye mchezo kutoka China mpaka tu Tanzania.
umetulia kwenye pipi.
Oya, yule Hamza anabidi apewe maua yake yule rubani akisaidiwa na mwanae Lila Boy. Oya, ndege imetulia, hata uweke chupa ya chai, yani kikombe cha chai haitikisiki.
Haitikisiki.
Ya Tanzania tamu, usafi. Tunaangaliwa masaa yote, kila saa tunapewa vyakula tule, matumbo yatujae tu.
Mnaulizwa tu maswali maswali.
Kila saa unataka waini nini, unataka korosho, vitu vingi yani vipo mama kaweka ya Tanzania. Yani ndege ni bora, hudumu safi, mnasikilizana.
Wahudumu hao.
Hata kama hujui Kiingereza atakusemesha Kiswahili utajua.
Hawabagui yani.
Habagui yani.
Sasa hivi kuna watu walikuwa wanazungumza maneno mengi bwana wakati ulipofika China kule, kwa sababu tunaona wafanyabiashara wamekuwa ni wengi ambao walienda, lakini nakumbuka miongoni mwa watu ambao walienda kule na wakatikisa Dotto ulikuwepo kweli.
Yani ngoja nikwambie, mimi ni mtu wa watu. Kama nikiposti hata giza tu dakika mbili tu, followers Mwamposa like Chama cha Mapinduzi CCM.
Followers
Mwamposa like Chama cha Mapinduzi CCM yote.
hilo nini hiyo?
Ndio utajua, sawa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu. Yaani mimi hata niseme sasa mashabiki wangu naombeni 1000 1000 mpaka jioni na milioni 400.
Okay.
Kila shabiki usitoe 10,000, toa 1000 tu.
Huo
Hata wewe na uwezo wa mabii, toa shilingi 1000. Kuanzia sasa hivi saa ngapi? Saa 5 shuka saa 4:30.
watano hivi.
Sawa. Mpaka saa 2 usiku na milioni 200 kwenye akaunti yangu.
Shafika.
Ishafika.
Okay.
Sawa. Alafu nikupe siri ya China. Sogeza kwanza maiki zako.
Hapa hivi.
Nikupe siri ya China. China kina mama Ndo wanaongoza wimbi la biashara na ndo wanaongoza msongamano wa hela ziwe nyingi.
China.
Kina mama tuwapongeze sana. Wako mbio sana na biashara. Wako moto. Kina mama wote ni wajasiriamali. Na ndo kina mama wengi wanaifanya China iwe na hela, kwa sababu wao ndo wako kibiashara zaidi. Kila mwanamke unaomuona China kaja kufuata biashara, aje kuleta Tanzania, au wengine wa Uganda, wengine Nigeria, Monrovia, huko Madagascar, wote wanakutana pale. Kwa hiyo kina mama kuwapongeza sana. Kina mama ndo wanafanya hela iwepo kwenye dunia, soko kuu la dunia China.
Wanafanya kazi.
Kwa hiyo mwanamke wote ukimwona wa Kitanzania China mheshimu.
Nimeona Nifa pia huko alienda.
Ni wafanya biashara, usimbague mtu. Ni wafanya biashara wote wanapiga kazi. Hakuna masiala China. Kwa hiyo mtu wote ukimwona China mheshimu.
Lakini Doto niliona kina Babalevo walikuwa msema Aristote kwamba sijui hivi na hivi.
Hayo mambo yao ya kimjini bwana. Mimi mbona nasemwa? Wewe mwenyewe kazi unanisema hapo. Unaweza ukakaa hapo ukiondoka unaniua vipi? Kavu yule bro mshamba, mimi mshamba. Sawa, mimi mshamba. Yaani wewe upo hivyo kwenye moyo wako.
Sio kweli. Sio kweli.
Ndio nakwambia, kwa nini sasa unikutanisha na watu kama hawa nini? Kila mtu na maisha yake. Niulize yangu mimi Dotto Magari, inakuwaje biashara zako China, kampuni gani ilokupeleka? Ndio kampuni yangu kubwa.
Kuna watu walikuwa wanajiuliza labda inawezekana Doto pia huko amepewa kiasi gani hicho, kwa sababu kazi aliyoifanya sio ndogo.
Hela nyingi sana nimelipwa, siwezi kusema mimi si mshamba kama wale. Mimi mtu mzima, mtoto wa mjini, veterani, najua maisha. Sawa, maisha nayajua. Narudia tena, maisha nayajua. Kwa hiyo siwezi nikaropoka kwenye media mitandaoni tu. Nalipwa bei gani, nasaidia nini?
Oh, sio vitu vyako hivyo.
Kuna watu wanalipwa mbali ya mimi na wajisemi. Sawa, wewe niulize tu kampuni gani imekupeleka JNM Cargo, kampuni yangu pendwa kabisa. Tuache. Njoo, tuna magari mengi sana, njoo uangalie, tunavunja vunja na kuuza jamani. Njoeni. Maana unatuchosha.
Bwana, leo
Wote tulize kazi tuweka mjini hapa.
tutatembezwa na influencer Dotto Magari.
Jamani, wateja wangu sasa nimerudi Dotto Magari Influencer kwenye uwanja wa Mama Kizimkazi na hapa ipo.
Hebu kamera pita mbele, pita kule mbele, pita kule mbele.
Mje jamani, mje.
Afu twende.
Jamani mje sasa, Jumatatu njema, tunavunja vunja, tunakopesha, njoeni. Doto familia Mama Kizimkazi na hapa ipo. Nimerudi kwenye uwanja wangu. Tunavunja vunja, tunakopesha, njoo uwe na sekta muhimu. Gari hizi hapa zimejaa zinakusubirini nyinyi wateja. Gari zote za Kijapani, chagua unaotaka wewe. Haya, wale watu wa Pia Box, Pro Box mnanisumbua sana, hii hapa. Pro Box hii hapa nimeleta jamani.
Imesimama.
Mnanisumbua sana, nina magari mengi. Yaani nina magari mengi haya hapa. Nina magari Lumia, Miss Tanzania, Ali ya matako ya sungura, matako ya nyani, Benifaya makubwa marefu.
Watu wafike.
Yaani nina magari mengi, mje na vunja vunja jamani, mje.
Rayvanny tunamwambiaje pia?
Mje. Mdogo wangu Rayvanny aje tukuchukua gari za nyumbani hapa. Njoo mdogo wangu, maklauni haya hapa yamejaa tu Mwalimu Sports. Njoo mdogo wangu, huku nina Benzi, na nini, nina Vanguard. Jamani nina gari nyingi, kwa ufupi uwanja umejaa, sina nafasi.
Ndio.
Mje na vunja vunja na gari yoyote njoo. Hata liwe guta wewe lete, navunja.
Watu wanauliza gari gani nzuri ya kumzawadia mtoto wa kike.
Gari zote, ngoja nikwambie.
Harmonize amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaonga sana mtoto wa kike gari.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Gari gani nzuri ambazo kamnani?
Ngoja nikwambie, inategemea na kipato cha mtu. Gari yoyote ukimwonga mtoto wa kike ni nzuri. Ni kipato chako. Hata hichi kidogodogo akili mafuta.
Hiki hapa.
Toyota hii. New model nini Visti? Lactis new model.
Sasa.
Hii hapa. Hata ukimwonga mtoto mdogo yoyote, mtu mzima ni nzuri. Gari gari tu. Sawa, inategemea na uwezo wa mtu. Sawa. Kwa hiyo mimi mtu hata akija sasa hivi akinunua hichi Kilactis new model. Sawa. Namsifia. Si gari kamtafutia mwenzie, anatembelea anajificha miguu minne.
Sasa. Kuliko kutembelea.
Popote anaenda, Dodoma wapi?
Inafika hii.
Inafika. Kwa hiyo lazima niisifie.
Sasa.
Kwa hiyo inategemea na uwezo wa mtu. Mtu asikongopee tu mwanamke atategemea anunuliwe gari ile, hamna. Gari lolote mnunulie mwanamke madi liwe jipya.
Sasa.
Sawa, basi ana enjoy. Wote si mnafika sawa bwana, mnaitana kwenye vikao vyenu vya mchezo vya upato, mnafika pamoja.
Tumagari sasa.
Gari gari tu.
Hebu Dotto Magari zungumza na kijana ambaye
Sisi ndo wakali wenye kazi hizi, sawa? Hao wengine wote wanaposti posti wanaiga tu.
anaiga.
Sisi ndo wakali. Si unaona leo nimetangaza mpaka jioni magari unakuta hapa uwanja uko wazi.
Peupe.
Peupe uko wazi, Dotto Magari reference na hapa ipo.
Asa Doto.
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Doto, nataka utoe ushauri kwa vijana ambao wako mtaani wanatamani pia wa make it, waone maisha mazuri kama Doto. Wafanye kitu gani?
Mimi bado sina maisha mazuri bwana, acha kuwaongopea. Au kwa sababu ya hivi vitu ndo vinakutisha.
Ni bora.
Hivi vitu vinakutisheni kila siku. Kila siku naambiwa mimi mshamba.
Vijana wanatamani haya maisha.
Si nisharudi kwa mama. Nisharudi nyumbani kwangu jamani. Nadhani hivi mshanizoea. Nisharudi nyumbani kwangu na hapa nimeongeza milioni 7.
Hii milioni 7 hii.
Saa milioni 7 hii, dhahabu tupu.
Na hizi nani pete hizo?
Hizi ndio usiseme. Jamani nimerudi kwenye maisha yangu ya mama Kizimkazi. Tonuna nuna we comment tu.
Tunawapa neno gani vijana huko mtaa?
Ukiona umechoka sana tafuta box la Panado kuwa nalo kabisa. Kama uko kwenye guta, bajaji, pikipiki, gari kuwa nalo pembeni.
Doto bana.
Influencer nimeingia. Oya, maisha ana mwenyewe.
Hivi
Asofaa kafaa, wema akiba, mganga Mungu tu, mitishamba imani. Aya, na hapa ipo.
La baba tumemsamehe pia.
Ah, usinitajie mtu mjinga huyo.
Binafsi
Ah, mdogo wangu huyo anaweza Nandi kalipa.
kalipa.
Lava lava mia analia kila siku. Nikarudisha muamala kwanza afu nimuone huruma ana njaa kweli.
Alikutumia?
Simba katuma hela afu kaurudisha muamala. Wewe mwache, anajua ananipanda kichwani lava lava.
Kivipi sasa?
Na mimi nimenyamaza. Siku mbili hizi mtasikia. Nyie subirini.
Watu wanasema kwenye video ukiwepo wakupe kiasi gani? Wanaomba kwenye video uwepo.
Ah, sitaki za hiyo siri yangu ya kazi. Na hapo ndo nitasamee vizuri. Siri yangu nataka leo utaka ganji nini?
Doto, malizana na watu wako bana. Njoo malizana na watu wako.
Oya wanangu, kwa elini bwana, niko busy familia mama Kizimkazi na hapa ipo. Si unajua Blue Monday leo Jumatatu.
Sasa.
Kwa hapo mambo ni moto. Wageni wengi, wateja wengi walikuwa hawajaniona.
Doto, asante bana.
Ah, dogo zangu. Hayo.
Fresh fresh.